Number 5. Lazima upe bibi namba 1, 2, 3 heshima, si ndio? Huyu mama ameoleka kwa kijana anaitwa Walibengo ambaye ni ndugu yangu. Na mimi mwanzoni nilikuwa na mashemeji watatu kwa huyo ndugu yangu. Leo hii ametunyang'anya kama familia jina na bwana. Sasa wengine wajihudumia namna gani wenzetu? Wanasema lazima uanze kulisha boma ndio utoke nje, ama namna gani? Mtu mchoyo kwa boma, umekatalia jina, umekatalia bwana. Hao wenzako watoto wanaumia na wewe unasema ati wewe ni mama wa wajane. Wamama mupo? Mumesikia hiyo taarifa? Huyu ni mama anasema, na hii ni mambo ya aibu sana. Hata mimi nimesimama kati ya wamama. Anasema ati gavana ameingia kwa bedroom yake. Inawezekana kweli? Unajua huyu mama anatoka jamii ile inatahiri wamama. Halo? Sasa ametahiri, anafikiria ako level sawa na wanaume. Mnanipata? Mtasimama na mimi tukemee Delila? Mtasimama na mimi tukemee Delila? Mtatetea gavana Natembeya? Mimi kama Khatundi nimesimama ili niweze kutetea kina mama, tulete sura ya heshima sasa. Asanteni sana, mbarikiwe.
Hii ni moto. Hii ni moto tulifanya hii. Sasa amekomaa. Wamama amekomaa chakomaa. Sasa ndio amekomaa. Tutamwangalia 2027. Tuna viongozi wengine wataongea, nitaweza tu ku appreciate. Tuko na ndugu yangu hapo Nyukuri, makofi kwake. Tuko na Engineer Austin, makofi. Tuko na ndugu yangu Frango mwenyewe, makofi Mheshimiwa Frango. Tuko na ndugu yangu Ben chamani wetu, makofi. MCA wetu hajakuwa pamoja na sisi. Ako na matanga, ako kule Kisii. MCA wetu Hospital Ward. Lakini tumeleta apology yake. Huyu ni kiongozi wakati tumekuwa na vita pale County Assembly. Kusema ukweli, Eric amesimama na governor. Amekuwa mwanajeshi ambaye amesimama na Governor George Natembeya. So sisi tu appreciate Eric kwa makofi. Eric, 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 Eric. Na tunampenda sana. So nataka kuleta manstopa mwenyewe, Joshua mtoto Werunga. Wapi nduru ya Joshua mtoto Werunga?
Asante sana watu wa hospital wote, hamjambo? Hamjambo tena. Hey. Sasa Khatundi kama mzigo umemaliza, nishike wapi? Kusaidia nishike wapi? Mimi kwanza nashukuru sana gavana kwa kazi ambayo unafanya. Kwa kweli ni kazi ya kujitolea, kupanga watu wako, kufukuza njaa, na pia kwa wakati huo pia kusimama kidede na pia kuzungumza mambo ya kitaifa. Lazima tukupongeze. Hivi sasa sauti yako hata ukiwa Mombasa, watu wakiona ukija kwa televisheni yao wanaacha kila kitu wasikize kiongozi ya watu wa Kenya. Kazi hiyo haitaenda bure kutembea mpaka huku, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa anatafuta kuwa mjumbe huko Saboti, sasa akakuja kuchelewa, na wengine waliokuwa hapa kama yule ambayo umezungumza kuhusu shemeji yetu, yeye wakati wa kwanza alikuwa anafanya kazi na gavana aliyotoka huko Khaemba hapa. Shida gavana ambaye anafanya women rep akiwa na shida na wewe, na mimi nataka niseme ukweli, na hata Wakristo husema malaika wa mbinguni, shuka hapa sasa, shuka, shuka malaika wa mbinguni, msuke. Ukweli unaanza sasa. Shida ile ambayo inasumbua gavana yetu ni uzoefu wa watu ambao walikuwa wanapata tenda na hawasupply kitu chochote na wanalipwa pesa bila kazi. Kwa sababu gavana saa hii mtu akipata tenda mpaka afanye kazi. Stadium ambayo unajenga, huyo mama ndiye alikuwa amepatiwa.
Kujenga, alijenga, alimwaga samadi ati ndio nyasi ikuwe mnono kwa uwanja, akalipa pesa. Na sasa mikora wote akiwemo wanalia gavana kwa sababu amefunga mashimo yote, ndio tunapata pesa ya kununua mbolea kwa wakulima wadogo. Hiyo ndio shida. Mnaona gavana aje apatie mikora pesa ama aletee wananchi. Alitoa basari, mliona tukitoa basari kidogo kidogo, na hata ataongeza. Ndio sababu watu wengi ambao walifanya biashara hapa wanalia, na ni ukweli kabisa, nawaambia mbele ya Mungu. Watafute pesa huko Nairobi, wako na president, watafute huko. Ya kaunti ya mashinani ni anatembea na watu wake. Sisi wenyewe tukule kwa kipole bila kusumbuliwa. Pana taka watu kusumbua hapa. Na sisi tunasema hivi, nimekuwa huku naongea hadi wanasema hata Frango huyu ati ho ati alitairi na sioi. Nikasema Frango, toka kwa hii maneno, toka kwa hii maneno Frango, wewe toka kabisa. Na sisi gavana tunataka kila mtu afanye kazi yake. Mtu akipima laini yake apime laini yake. Wewe bakokia huyo kaa chini. Wana mtoto oye! Oye! Sasa mimi nataka kusema hivi, ili niketi hapa, gavana wetu, namna tumefunga waya fence, tumefunga waya kaunti, waya tight, ukikusa inapiga kitaa. Hakuna mahali hata umbwa itainamia. Hakuna mahali umbwa itafanya nini? Umbwa yoyote haitainamia hapo. Hata Bisau hatainamia hapo. Hakuna. Hii tuko napiga jumla. Na mimi niliambia rafiki yangu Bisau na watu wake wakiwa hapa, nawaambia ukweli. Wanawake oye, oye! Oye! Wewe mtoto ya Salome, mtu asikudanganye hata kidogo. Nyama ya kunyonga mtu si yenye iko kwa mdomo, ya sahani. Unakula unatamani, unakula unatamani. Ni mbunge ati ni gavana, ni mbunge. Utasikia tu inapitia upande mwingine wanasema weka ngumi, utatoa macho kama pirikori, tutasukuma moja. Wakati gavana kwa pesa zetu akitupa kutoka kaunti hii na tukikaa mbegu, wakati wabunge wote wakina Siyoi na hata Bisau wakiwa Nairobi wakipatia barua za kupatia watu kazi ya polisi, walete hapa. Siyoi, usilete tu mchele na maharagwe kwa watu wetu. Ulete barua pia yenye walipatiwa kuandika maaskari, uandike wamama watoto wao kwa askari pia. Pesa ya walimu pia hapa, leta hapa. Hapana, leta mchele peke yake, leta hapa. Analeta peke yake na hawezi leta barua. Malamu anajulikana leo nwara akalimera kweli. Mawaziri kama sasa tunataka kila mtu achunge laini yake, na gavana ndio huyo hapa. Kiongozi wetu akitaka kusonga tunasonga, akisonga tunasonga, anasonga tunasonga. Kwani iko nini? Aseno.
Manitoba mwenyewe. Wapi makofi ya Ringa Chesha mtoto? Bandu befe mulio. Bandu befe mulio. Omala kijana kabolanga ali mwana wese lirango lyenjofu. Okwenjesa kwa mujita. Natembesa lirango lyenjofu. Oyinosa atozia. Sasa nataka kuleta seneta mtarajiwa. Kijana wa kazi. Kijana mpole, kijana muungwana. Jeshi anatembea. Wapi makofi ya Obed Mwale Mahanga?
Haya, watu wa Alakara oye! Bwana Yesu asifiwe.
Kwa wazima, kwa ishara ya mkono, wangapi wamekaribisha gavana hapo? Wangapi? Asanteni sana. Mimi kwa majina yangu ni Obed Mwale Mahanga na mimi ni MCA jirani yenyu hapa Matisi Town. Kando na hiyo, mimi pia ndio deputy speaker katika bunge la Trans Nzoia. Nafanya kazi vizuri na MCA wenyu wa eneo hili anaitwa Eric Wehomba. Eric ako na matanga, ameenda kule Kisii na ameniambia, Obed, ukipewa nafasi ya kuongea sema pole sana kwa watu wangu, ningependa nikuwe hapo lakini nimeenda matanga. Mtamruhusu? Mumemtumia pole zenyu pia. Asanteni sana. Kwa sababu ya hali ya anga inaenda kuharibika na wale ambao wamezungumza mbele yangu, kuanzia kwa huyu Mae Hatu, mmeona amechemuka, sijui amekula nyuki ama namna gani. Mnasema amekula nyuki? Mama hapa anasema ati amemeza bomu. Pia baba yetu Werunga pia amezungumza. Na sisi tumekuja hapa pamoja na gavana George Natembeya kwa sababu ametuomba, akatuambia tutembee na yeye awapatie nyinyi mbegu. Huyu gavana ana roho nzuri sana. Mimi nimeongoza kama MCA kuanzia 2017. Hakuna siku hata moja ungeona MCAs wamekuja kikao kama hii pamoja na gavana ati wanasaidia wananchi. Lakini gavana anatufunza ya kwamba watu wakikuchagua usiwasahau, tembea pamoja na wao, sikiza maneno yao, na gavana nakuhakikishia ya kwamba tutaendelea kufuata miayo zake. Sasa wakati Werunga amezungumza hapa, amesema ya kwamba lazima tuseme ukweli na ukweli utuweke huru. Hata Biblia inatuambia namna hiyo. Gavana, hawa mama wamekuja hapa kwa wingi sana na wamechangamka, tukizungumza wanashangilia. Lakini mimi vile nimeketi hapa chini, ndani ya sauti yenyu hiyo, mimi nasikiza kilio. Naona ya kwamba mmeacha watoto nyumbani, wamefukuzwa maneno ya school fees na walimu wakuu. Ni ukweli ama ni uongo? Mimi najua wamama ambao wameketi hapa wameacha wazee wao nyumbani, ni wagonjwa, wanaugua pressure, wanaugua diabetes, hawana mbinu ya kuwasaidia. Hawa mama ambao wameketi hapa pia wameuza shamba zao, wameuza ng'ombe zao, wakasomesha watoto. Lakini hawa watoto baada ya kumaliza shule, serikali haiwapatii kazi. Ni ukweli ama ni uongo? Na kwa hivyo tunaomba ya kwamba wamama hawa pia wana haki ya kupata uongozi mzuri katika nchi ya Kenya. Na mimi nilikuwa mrengo mwingine, nilichaguliwa katika ile serikali ya Kenya Kwanza, na gavana huyu alijaribu kutuambia, lakini sisi hakutukusikia. Alisema ya kwamba tuende mrengo mwingine, hatukusikia. Hii serikali ambayo iko kwa uongozi haisaidii mwananchi na chochote, inafinya mwananchi wa kawaida. Na unajua wale watu ambao tunatembea na gavana natembea, sisi sio watu waoga, lazima tuambiane ukweli. Nyinyi mnapotunga laini kuchagua viongozi, mnachagua MCA, mnachagua MP, mnachagua women rep, mnachagua senator, mnachagua governor na pia mnachagua rais. Lakini wanapopata kura wote wanapotea, mnabaki na Natembeya peke yake ndiye anazurura hapa akisaidia nyinyi. Mimi ningependa kuambia viongozi wote ambao wamechaguliwa hapa Trans Nzoia, pia kule Bungoma, pia kule Kakamega na hata Busia, sana sana hawa viongozi wa Luhya wenzangu ambao wamechaguliwa, wao wakienda State House pamoja na viongozi wa Central, wakienda State House pamoja na viongozi wa Nyanza, viongozi wa eneo zingine wanaomba barabara ya lami, viongozi wa eneo zingine wanaomba barua ya walimu, viongozi wa eneo zingine wanaomba barua ya jeshi. Lakini viongozi wetu wa Luhya ati wanaomba chai na mandazi, ati wanaambia rais shida yao ni tumbo tu, ati shida yao ni njaa tu, ati hao wakishiba nyinyi mmeshiba, ati hao wakiwa sawa nyinyi mko sawa. Lazima tutangaze mwanzo mpya katika eneo hii na pia katika nchi ya Kenya, ya kwamba lazima tupate viongozi ambao wanapenda wananchi, wanazungumza kwa niaba ya wananchi na wanakaa na maslahi ya wananchi katika mioyo yao. Lakini hata wakati tunaomba kura pia tunaomba kwa unyenyekevu. Hata mimi ya seneta ambaye naomba kwa unyenyekevu, kwa sababu Mungu ndiye anachagua viongozi na ni kupitia kwa nyinyi. Na mimi naomba muhurumieko hata mimi pia. Nimekuwako MCA, si munitume jameni? Mtatuma mimi? Hata ule mwenye yako kwa kiti, mimi sina shida na yeye. Ni kiongozi na Biblia inasema heshimu ambaye yuko kwa mamlaka. Mimi namheshimu. Hata juzi nasikia amekuwa huku amepewa mama pesa ya biashara, nyinyi mko sawa, hamna shida. Alafu Ni uongo? Ni uongo? Hajawapatia? Alinidanganya. Kwa hivyo nijiandae vizuri nimtume nyumbani, si ndio? Mtaombea mimi, mtashikilia mimi mkono. La mwisho kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa wale ambao ni Wakristo kama mimi, na unajua mimi ni mtoto ya pasta, tuko na uongozi kanisani. Kuna wachungaji, mapadri kwa wale ambao ni Wakatoliki ambao wanatuongoza. Hata Waislamu wako na viongozi wao katika mrengo wa Kiislamu. Hata wanyama wa pori wako na viongozi wao. Hata ndege wa angani wako na viongozi wao. Ukienda upande wa Nyanza wako na kiongozi yao, anaitwa Raila Amolo Odinga. Ukienda Mombasa pia kule kuna kiongozi anaitwa Hassan Ali Joho. Ukienda kwa Wakale hapa majirani yetu wako na kiongozi wao na ni rais saizi, anaitwa William Samoei Ruto. Hata Waturkana wako na kiongozi kule Turkana anaitwa Joseph Nanok. Alafu kuna nyinyi Waluhya, mumechanganyikiwa kuliko githeri, hamuna mbele wala nyuma, hamuna viongozi, muko na wakora, muko na wakora wanajifanya viongozi, ati wanaomba chai na mandazi. Leo lazima tukule kiapo ama namna gani? Leo lazima tukule kiapo, si ndio? Weka mkono wako wa kulia juu, weka mkono wako wa kulia juu. Sema mimi Mkenya mzalendo na hapa ya kwamba ndasimama na natembea, ndatembea na natembea, ndasikiza natembea kama kiongozi wangu. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Gavana, karibu ongea na watu wako.
Unapendwa, George Natembeya unapendwa, Trans Nzoia unapendwa, Trans Nzoia unapendwa, Kenya nzima unapendwa, wanakupenda George, wanakupenda Natembeya, wanakupenda vijana wanakupenda.
Haya. Wapendwa, hamjambo? Hamjambo tena. Watu vefwe mlembe, mlembe swa, mlembe te, mlembe mia, libalamu. Mlikuwa mmenimiss. Pia mimi nilikuwa nimewamiss. Na wakati waliniambia kwamba Hospital Ward hakuna wakulima ni town, nikasema hapana, kuna wakulima, si ndio? Nikasema lazima niwaletee mbegu hata kama nimechelewa kidogo. Na tumeleta mbegu ya kutosha. Kila mama yuko hapa, kila mzee ambaye wako hapa, na vijana wetu watapata mbegu. Mbegu safi, mbegu maridadi ambayo itasalisha chakula cha kutosha. Na nimekuwa naambia wengine, natembea kupatia mbegu, kuna uwezekano hata huna shamba, si ndio? Kama huna shamba na nimekupatia mbegu, patia mwenye ako na shamba apande, akivuna tutasaidiana kidogo hapo hapo. Usibebe hii mbombo, hii mbegu iwe upeleke kwa chang'aa, itakuwa ni makosa makubwa, si ndio? Na mimi najua kwamba watu wetu, hasa watu wa magharibi, tuko na umaskini sana, na hakuna umaskini mbaya kama umaskini wa njaa. Ila ukosa chakula, mzazi unafika kwa nyumba, mtoto hawana chakula, hata umbwa peke yake na kuangalia hivi, na hakuna chakula, si ndio? Sasa hii mpango ambayo tuko nayo kupeana mbegu, unaona wengine wanakimbia kimbia pia wanaanza kupeana mbegu. Au juu Trans Nzoia tuko na mpango, tunataka tupeane mbegu, watu wetu walime chakula cha kutosha, tufukuse njaa, si ndio? Alafu tuongeze pesa kwa hii mpango yetu ya Nawiri, wale ambao wanataka kufanya biashara pia tuwapatie pesa ya kufanya biashara, si ndio watu wetu? Ili ukienda kwa soko, hata usipouza ukirudi nyumbani unajua kuna mahindi huko, watoto hawezi kulala njaa. Ni mpango ambao tuko nao na ni mpango mzuri. Tumeamua kabisa vita dhidi ya mambo ya umaskini, tutapigana umaskini kabisa. Na mimi nikiona watu yangu mmekuja kwa wingi namna hii, ninaamini kwamba hii ndoto ya kuondoa umaskini Trans Nzoia sio ndoto yangu peke yangu, tunaota na nyinyi, si ndio? Maana mimi kama ningeleta lori ya mbegu hapa na msikuje, ningeifanyaje sasa? Ningeifanyaje? So hii safari lazima tutembee pamoja. Kenya yetu iko na matatizo mengi, na unajua uongozi ndio unaleta shida Kenya hii.
Sisi baada ya kura, Rais Ruto akachaguliwa kuwa president, akaapishwa, sisi na Raila tukaanguka, si ndio? Na tukakubali. Sasa serikali imeanza kusumbua Ruto, wanagombana huko na Rigathi, wanagombana. Sisi kwa upinzani tunataka tu tunangojea waanguke tuingie kwa serikali. Sheria huyo anasema hivyo, si ndio? Sasa kabla Ruto serikali yake ianguke tena, Raila anakimbia huko anamshikilia, sema usianguke. Hii siasa yetu kwani inakaaje? Serikali ikishindwa kazi, upinzani haiendi kusaidia serikali. Mnawacha serikali ianguke, watu waende kwa kura, mchaguliwe, muendeshe serikali. Ama namna gani? Maana mimi siwezi kubali sana kwa kwamba Raila ameenda kwa serikali ya Ruto kwenda kutekeleza sera za Azimio. Hapana. Ameenda kutekeleza sera za Kenya Kwanza, si ndio? Ile ambayo gharama ya maisha iko juu, SHA haifanyi kazi ama inafanya? Mama muko na Linda Mama, CBC haifanyi kazi ama inafanya? Mtoto haelewi CBC, mwalimu haelewi CBC, mzazi haelewi CBC, serikali haelewi CBC, Natembeya haelewi CBC. Hii mfumo gani hii ya elimu hii? Na wakati umechaguliwa kiongozi, kazi ikikuwa ngumu, ukatalii hapo, useme ni ngumu, peana nafasi wala ambao wako na ujuzi wa kufanya kazi wafanye nini? Hiyo ndio tumefikishana na wajumbe wetu wote wale watakana kuongea kwa niaba ya mwananchi, wameingia kwa serikali. Na mkiona wamenyamaza ni kwa sababu wazazi wetu walikuambia ukiwa na chakula kwa mdomo usiongee, utakunyonga. Wameweka chakula kwa mdomo huko Nairobi, hata mkifinywa namna gani hamtawahi kusikia sauti ya watu. Watu wangu mko peke yenu. Mimi nikiongea hivi wanakasirika, wanaenda kunijadili huko State House, oh, Natembeya huyu ako na kiburi, Natembeya ako na nini. Nyinyi watu wangu mnataka uninyamaza ama niongee? Mnataka niongee? Mimi nimetoa roho yangu na nimesema hata wakati binadamu alikuwa amefanya makosa mingi na Mungu akamuonea huruma, akasema nitatuma nani kuja kuokoa hii watu. Malaika wote wakaogopa, nani wakaogopa? Mtoto wake mwenyewe akasema, baba, mimi nitaenda. Nitaenda niishi kama wa binadamu, na si alikuja akaishi kama sisi, si tulimuua akakufa. Miaka 2000 na baada ya Yesu kukufa mpaka saa hizi hata mapasta wachungaji wanakulia jina ya Yesu. Kweli ama uongo? Hata hii yangu mimi nikitolewa, nimejitolea watu yangu, maana serikali sio mzuri. Serikali iko na watu wabaya. Juzi kule kwa Chebukati karibu waniue huko, wakaweka majangili hapo. Niliona hao jamaa wanaweza kuniua wakati wowote, na mimi nimekubali watu yangu, bora hata mimi nikienda, hii mbegu ambayo inapanda kwa roho zenu isikufe. Tumeelewana watu yangu? Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Serikali na uanga watu, na mimi najua pia wanaweza maliza mimi, lakini hata mimi nikienda watu yangu mkumbuke kama Natembeya tuambie kitu fulani. Kama tunataka kuondoa kwenye umaskini, sisi wenyewe Mwenyezi Mungu ametupatia nguvu ya kupiga kura. Tusidanganywe tena na uongo. Piga kura ukipigia mtoto wako, ukipigia mwenyewe kura. Tumeelewana watu yangu? Tusipofanya hivyo, hii ukora ya siasa ya Kenya hii, mnashinda, mnashindwa, mnaingia pamoja, mnatukanana, oh huyu ni mganga, oh huyu ni mwizi. Baada ya kura mganga na mwizi wanakubaliana, wanarudi pamoja. Hiyo maneno hataki siasa ya ukora sisi. Ama namna gani watu wetu? Na hii taifa ya Kenya ni yetu. Mimi siwezi kuomba mtu ruhusa kuongea about my country. Mimi napenda nchi yangu, lakini sio lazima nipende serikali. Napenda serikali kama inatendea watu yangu haki. Wakati wanapeana barua ya walimu, awapatie watu yangu. Hao wajumbe mnaona wanapiga kelele, wanapewa barua. Sehemu zingine barua zinafika, hao wajumbe wetu wanauzia watu barua hizo. Na kwa sababu watu wetu hawana pesa, wanaenda kuuzia watu wengine ambao wako na pesa. Barua ya askari haifiki, ya walimu haifiki, ya jeshi haifiki, hata mbolea yenyewe mkulima anatakana kupata haifiki ya kutosha. Hiyo pia mimi ninyamaze. Mwanaume anazaliwa mara moja, anakufa mara moja. Hatuwezi kuishi kwa uoga, hatuwezi watu yangu. Na waja niwaambie, kuna jamaa alikuwa anaitwa Martin Luther King kula Amerika. Alizindua Waafrika na akawaambia kwamba hii mambo ya kubaguliwa hii hatuwezi kubali. Akauawa, si ndio? Lakini ndoto yake asema, I have a dream.
Ndoto yake haikukufa. Hata mimi niko na ndoto kwamba hii siasa ya kupangia watu kwamba jamii mbili inakuwa president, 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 na Kenya iko na makabila 45. Hiyo njama hiyo lazima ivunjwe, si ndio? Ili watoto wetu wakizaliwa pia watajua kwamba anaweza kuanzia chini bila kuwa Mkalenjini ama Mkikuyu na kuwa rais wa taifa la Kenya. Na mimi naamini na niko na ndoto ya kwamba yule mtu ambaye ataenda kuvunja hiyo mambo, hiyo njama hiyo atakuwa ni Mluya. Mluya akikuwa rais atakuwa amefungulia jamii zingine zote kwamba pia wanaweza kuwa marais wa Kenya. Ili siku moja Msomali akuwe rais wa Kenya, si ndio? Mbajuni Mgiriama akuwe rais wa Kenya, ama namna gani? Mpokoti, Mturukana, hata Msabaot akuwe rais wa Kenya siku nyingine. Kweli ama uongo watu wetu? Lakini mtu ambaye ako na namba nyingi, the second largest community in Kenya ambaye ni Mluya, ameshindwa kuchukua nafasi yake kwa sababu ya njama fulani. Kuna watu wawili ambao wanakaa kule mbele wanasema Waluya hawana shida, ati bora washiba hawana matatizo. Nani anasema hiyo maneno? Nyinyi mnakubali hiyo maneno? Hadi sisi tukue ma watchmen, tukue mayaya, watu wa kuchimba makaburi, watu wa kuzika ng'ombe kama imekufa, watu wamekuliwa na chinda, bulolo, vichinji, chimbeba, chingoso. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Mnakubali maneno? Mimi nimekataa na mimi nataka dunia yote sio kama Natembeya amekataa. Kama mnataka kunikujia mnikujie, lakini haki Kenya lazima itendeke, ama namna gani? Jamii zote ambazo zitakuwa rais, na mimi najua Wakikuyu wamekubali kwamba wakati huu hawataki kuweka mtu kuwa president ama deputy president, wako tayari kuunga mtu mwingine. Nataka jamii ya Wakalenjin pia 2027 mkubali kuunga mtu mwingine. Hii serikali ya Harambee, maana mheshimiwa rais serikali inamsumbua, anavunja baraza la waziri kila siku, serikali inasumbua rais, ndio? Inua mkono 2027, wachia mtu ambaye anaweza kuongoza taifa la Kenya, ama namna gani watu wetu? Mimi situkani wewe, rais lazima tumheshimu, maana rais wa Kenya, si ndio? Is our president, tunampenda, lakini lazima tumwambie kama kuna makosa, maana rais ni mwanadamu, ama namna gani? Anakula chakula kama mimi, anakunywa maji kama mimi, anaota ndoto kama mimi, analala kwa blanketi kama mimi, alizaliwa na mwanamke kama mimi. Tunaogopana kwa nini? Hata mimi sitaki nyinyi wananchi wa Trans Nzoia muogope mimi, maana pia mimi ni binadamu. Ukifanya makosa unaambiwa makosa yamefanyika. Sasa kuna watu ambao ukikosoa president kazi yao ni fitina. Natembeya anasema hivi, Natembeya anasema hivi, Natembeya anasema hivi. Hiyo ni shauri yako, lakini watu yangu lazima tuambie ukweli, ama namna gani watu wetu? Kenya hii haijaenda mzuri, Kenya imeporomoka, Kenya inaenda kando. Kuna matatizo mengi katika taifa la Kenya ambayo lazima yatatuliwe, na haya mambo itamalizwa na hii kizazi chetu. Watoto wetu walienda kwa barabara wakaandamana, wakakufa, hata wengine mpaka sasa hawajapatikana. Watoto wetu wanauliza ajira, wanauliza kazi. Watoto wetu wamesoma, wengine wamefanya nursing. Tunahitaji kuajiri manasi, hata hakuna pesa. Watoto wetu wanaenda kula Amerika kwenda kulinda watu wa mama wazee. Mnakubali maneno kweli bana? Na kwenda kulisha umbwa za wazungu. Mnakubali maneno bana? Kwani tulipata uhuru ya nini? Na kila wakati katika historia ya binadamu inafika mahali mtu mmoja anajitolea kuanza safari. Mara nyingi safari mwenye ameanza amalizi. Labda mimi yangu nimeanza sitamaliza, lakini lazima nyinyi mmalize hii safari. Tumeelewana watu yangu? Watu wetu msiposhikana mbadilishe mambo ya siasa. Siasa ya Kenya vile imejipanga kule juu, hata wewe kama ni Mungu ukienda pale utakuwa tu mfisadi, kwa sababu watu wameweka structure, wana control kila kitu. Lazima tuvunje ile mambo amewekwa pale, imekandamiza Mkenya. Kweli kweli, gavana anaweza kupatia mbegu wakulima bila malipo. Serikali kuu ati imeshindwa kupatia mkulima mbolea bila malipo. Ile mbolea inakuja na bei rahisi, inakuja pale kwa cereals, wakora wanabeba yote, wanaenda kuuza tena kwa soko. Nyinyi mnakubali maneno kweli? Na huo ndio ukweli. Wale wenye vitina msikie kwamba Natembeya amesema hiyo. Mkitaka kufanya uchunguzi, fanya uchunguzi, you will get what I'm saying is the truth. Hiyo ndio ukweli. Tuko pamoja watu wetu. Tuliambia rais juzi kwamba asikubali wakora watoke kule Somalia, Uganda, Tanzania, Ethiopia wakuja wapate vitambulisho hapa Kenya. Wanapingana pingana, wanafikiri mimi napiga tu mdomo. Mimi nataka mkumbuke kwamba Natembeya alisema siku moja Wale wageni watakuja Kenya watakuwa wengi, hata pasta wako hatakuwa kabila yako. Hapa Kenya ni Canaan, ni nchi mzuri, hakuna watu wataki kuja Kenya. Mataifa yote majirani yetu wote wanataka kuja Kenya, na mnafungua mipaka hadi watu wapate vitambulisho. Mtu akipata kitambulisho amekuwa citizen, anaweza kupiga kura, anaweza kupigiwa kura. Mtakuja kuchagua mgeni kama rais. Mimi nikiongea hivi wengine wanakasirika, maana wanafikiri kwamba Kenya ni yao, hadi wanamiliki Kenya. Kenya belongs to all of us. Ama namna gani? Na vitambulisho kwa sasa vinapeanwa kwa Wakenya bila malipo. Hata nyinyi watu wa Alakara, hatutaki kusikia ati chief ameitisha hata shilingi 50 peke yake. Na mimi nitakuja kuwapanga. Tumeelewana? Nakuja kupanga vijana wetu, mnapanga, chief anakuja hapa anasaini mafomu zinaenda Nairobi. Mupate vitambulisho, turejeste kura, tuweke serikali ambayo tunataka. Tuko pamoja watu wetu? Tuko pamoja. Sasa mimi kila mahali nimetembea na hao watu yangu, tumetembea na Hatundi, tumetembea na Franco, tumetembea na Obed, si ndio? Hawa ni watu watembea nao, mwajue vizuri, waelewe shida zenu. Tumeelewana? Ili ikifika wakati ya kura watu yangu hakuna kubahatisha tena. Na siasa inapangwa. Waluhya huwa hatupangi siasa. Tumekataa kujenga nyumba yetu, tumekatalia kwa UDA na ODM. Hiyo mambo ya 2027 hatukai kwa nyumba ya mtu. Tumekubaliana watu yangu? Tutakuwa na nyumba yetu, tutapanga masuala yetu, tutaenda kwa meza kubwa kama jamii moja. Tuko pamoja. Wacha tufunge mkono tufukuze shetani. Nikisema kitu mnasema tawe ama la ama hapana ama no ama asha. Sema ndoto kwa lugha yako. Tumeelewana? Haya, usipofunga itakuwa kama vile Yesu alifukuza mapepo. Nguruwe haikuwa na habari, mapepo ikaenda kwa nguruwe, ikaenda wapi? Hata hii yangu hii usiposema tawe, unaenda na hii kwako nyumbani. Haya, funga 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 funga. Njaa, njaa, mapendeleo, umaskini, mafuriko, kiangazi, magonjwa, vifo, vifo. Ford Kenya, Ford Kenya. Muko chonjo. Sasa mimi nataka watu wa hospital, nyinyi ni watu waungwana, si ndio? Hatutaki kupanga wamama wapange laini moja na wanaume. Hiyo biashara mimi sitaki. Mama atakusimama nyuma yako amekuwekea matiti kwa mgongo, hiyo vitu hapana. Tumeelewana watu yangu? Nataka wamama mbaki hapa, wanaume enda hapo nyuma. Mpange laini 12 huko nyuma, wamama pa laini 12 hapa, dakika 10 kazi imekwisha. Panga laini mkiangalia pande hii. Laini moja hapa.